Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida wametoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Singida ili kuwajengea uelewa juu ya masuala ya rushwa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Akitoa mafunzo hayo, afisa wa TAKUKURU mkoa wa Singida amesema katika kipindi cha uchaguzi rushwa huwa inakithiri na kujihusisha na rushwa kwa namna yoyote ile ni kinyume na sheria.
Ndugu zangu walemavu, leo hii tumeamua tuwape hii elimu ili mjue wajibu wenu katika mapambano dhidi ya rushwa ni nini. Mwaka huu tutakuwa na mwakani tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na serikali imeshatoa kanuni za uchaguzi na mwongozo wa uchaguzi utakavyofanyika. Kama tunavyojua, uchaguzi una mambo mengi. Uchaguzi unahusisha vitendo vya rushwa. Sisi kama Watanzania, raia, wananchi, watu wenye ulemavu, wajibu wetu namba moja ni kwamba tunapoona popote kuna kitendo cha rushwa kinatokea, mtu anatoa au anapokea, wajibu wetu sisi ni kutoa taarifa tu. Kwanza tusipokee, pili tusishiriki kwa namna yoyote ile kupokea au kutoa rushwa. Pia tusiwe mawakala wa wagombea katika kutoa rushwa au kufanikisha jambo lolote ambalo limekatazwa na sheria.
Aidha, kwa upande wao washiriki katika semina hiyo wameishukuru TAKUKURU kuwapatia semina hiyo kutokana kwamba walemavu wengi wamekuwa hawashiriki moja kwa moja katika uchaguzi kwa kuhisi wananyanyapaliwa, huku wakisema kundi hilo limekuwa likisahaulika.
Mtu mwenye ulemavu alipobaini uwepo wa vikwazo vingi kuelekea uchaguzi, kwanza yeye mwenyewe aliona ananyanyapaliwa na mfumo wenyewe wa uchaguzi. Kitendo cha mlemavu kunyanyapaliwa, baadhi yetu huwa tunajinyanyapaa pia. Hali hiyo inatunyima fursa ya sisi sasa kujitokeza kwa wingi kwenda kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kupitia mafunzo haya tunaamini sasa tunakwenda kusimama imara. Sisi kama watu wenye ulemavu kupitia mafunzo haya ya TAKUKURU kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, kwanza umetupatia uelewa na tujengea hali ya kujiamini kama watu wenye ulemavu, lakini kutambua ni wapi tunakutana na vikwazo na namna ya kuviepuka.
Kwa sababu kuna vitu vingine wanakutana navyo katika kutafuta haki zao mahali popote pale katika kupata huduma za jamii, wanakuta wanaingia kwenye, wengine wanashindwa kupata zile huduma, wanaamua kujitoa asiendelee kutafuta ile haki yake kwa sababu ya vizingiti hivyo vya rushwa, na pengine hajui mahali pa kwenda kuripoti au kwenda kutafuta haki yake. Itakuwa rahisi kwake kudai au kutafuta haki yake. Lakini tatu, ni rahisi kupata huduma ambayo alipaswa kupata kama wanavyopata watu wengine wasiokuwa na ulemavu.
Hili kundi la watu wenye ulemavu ni kundi ambalo kidogo linaonekana kama limesahaulika katika kupata kwanza ule uelewa ambao imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu wengi hawana uelewa wa haki zao kwa msingi. Mfano, wengi hawajui sheria mbalimbali ambazo zinadhibiti rushwa. Sasa wao wakiwa wana uelewa mkubwa kuhusu rushwa, aina za rushwa, namna gani wanaweza kutoa taarifa za rushwa.